Huku Yanga. Mnajua tulikuwa tunapandikiza mfumo gani?
Hatujajua, hebu tuambie.
Tunakupa jasusi mwingine huyo.
Kwa Chama ni jasusi ndani.
Awe tulia, usitoe siri zote. Umenielewa? Tumempeleka Singida, kiwango ameonyesha hajaonyesha? Chini ya nani? Leo Simba anamuona dhahabu, uongo kweli? Jua lilokataa waasi. Wakati anakuja Chama Yanga akasema mzee. Leo anamwambia ndio kwanza anamuita miaka 18.
Lakini Uchebe, tukumbuke Chama Clatous ya Young Africans hakufanya vizuri sana kutokana na kuwa na wachezaji ambao wana viwango vikubwa kina Pacome Zouzoua. Leo kuna Jean Charles Ahoua pale, kuna Morris Abraham ambaye anafanya vizuri sana. Unadhani Chama akienda ataongeza kitu gani kaka?
Namba ya Chama haizibiki baba. Umenielewa? Wewe leo una Chama unawaua, unamchukua nani? Nakuuliza.
Chama anatoa kutokana na takwimu.
Sikiliza. Mchezaji ni namba.
Lakini kiwango pia tunaangalia.
Ngoja, mchezaji ni namba. Ndio maana nakwambia Chama ni Simba, Simba ni Chama.
Lakini unadhani kiwango ambacho alichokuwa nacho Chama kipindi kile atakuja kukionyesha tena Simba?
Watajua wao. Na mimi nafurahia sana nikiona anapitia wakati mgumu.
Kwa nini ufurahie hivyo?
Kwani mimi kuna shida gani adui yangu akiwa anapotea?
Ile kauli inayosema adui muombee njaa ndio unayo Uchebe.
Mimi naishi nayo na naitumia ipasavyo katika maisha yangu. Kwa mimi ninavyoona Simba anateseka, mimi nafurahi. Ni moja ya watu ambao nafurahi. Kwa mimi Chama kurudi Simba, naiombea, namuombea Chama kafanye Simba anavyoitaka. Umenielewa? Yaani yeye ndio hao mtoa kauli pale. Yeye ndio role model wa Simba.
Lakini tukumbuke Clatous Chota Chama, kashfa ambazo zilimtoa nyingi ni kwamba aliuzaga mechi ya Young Africans. Je, wamemchukua kwamba ameshajirekebisha, sio jasusi tena wa kuuza mechi ya Young Africans?
Atacheza Simba, atalipwa na Yanga. Baba unabisha? Chama ni mchezaji mkubwa Afrika hii, tukubaliane kwanza. Namba zake kafu zinajizungumza. Hazihitaji mimi nianze kuelezea namba za Chama kafu. Umenielewa? Kwenye soko la ushindani wa mpira. Leo hii Chama amecheza klabu kubwa Yanga. Umenielewa? Kacheza Yanga. Kalipwa pesa kiasi gani? Katoka Yanga kaenda klabu ya Singida. Leo unamtoa kwenye kisima cha pesa, unampeleka nchi kavu.
Uchebe, subiri kwanza. Unajua unadharau sana. Kwa hiyo Simba ni mchikavu, kisima cha pesa ni Singida Black Stars.
Yes.
Kwa hiyo Chama anaenda kupata shida huko Simba.
Ndio maana nakwambia hivi. Wewe unategemea Chama kuendelea kubaki Tanzania. Ni nani atakayemwezesha? Ukiondoa Yanga na Singida.
Si Simba ndio maana anaenda huko.
Kule ni nchi kavu baba. Simba sasa hivi kurudi kwa Chama ni sawa na mtu aliyeishi jangwani miaka 100 hajaiona maji. Kwa hiyo kuibuka kwa maji pale jangwani nini kinatokea? Ni furaha kwa nani? Kwa Chama kurudi ndani ya Simba, wao Simba wanafurahia. Ni nuru imejitokeza katika maisha yao.
Kuna baadhi ya watu hawampendi Chama arudi pale, wanasema ni mzee.
Nani asiyempenda Chama?
Mashabiki wa Simba.
Nani? Niambie hapa.
Wanasema Chama sasa hivi ana mentality kama ya zamani.
Nitajie nani ambaye hamtaki Chama Simba? Nitajie nani?
Dokta pia hampendi Simba, dokta.
Nani? Dokta gani?
Dokta Mo.
Wewe umeshasema ni dokta, umedhibitisha ni dokta wa nini? Ni dokta wa nini?
Hilo mimi najua ni jina sijasikia.
Sasa ndio maana tunasema kuna wakati mwingine muwe mna hoji, wewe unajiita dokta, dokta wa nini? Umenielewa? Yupo kwenye kundi gani la udokta wake? Kwa Simba, Chama anavyorudi Simba, kila mtu anaiona nuru, yani anaona kabisa ameshafanikiwa. Hakuna mtu anaweza kampinga Chama ndani ya Simba. Si umenielewa? Hayupo. Hayupo. Na narudia tena, hayupo wa kumpinga Chama kurudi Simba. Simba anashangilia. Wezekana anahisi hata muda unachelewa. Uongozi kwa nini hautambulishi? Umenielewa?
Lakini turudi toke kwa Simba Sport Club ambao umeongelea maneno mengi sana kwamba hao ni mchikavu, Chama Clatous ataenda kupata shida. Hatuje kwenu. Mmepitisha panga ambao limwakatakata wachezaji wengi sana, lakini kuna wachezaji wawili ilo panga limedunda, ni Musa Balakonte na Celestine Ecua. Inasemekana bwana wale watu hawataki kwenda kwa mkopo Singida Black Stars. Una kipi cha kuzungumzia kwa wale wachezaji?
Wana haki pia ya kugoma kwa taarifa ambazo za rumors ambazo zipo.
Sio official.
Kwa nini useme rumor?
Klabu haijatoa matamko kwamba kama wamegoma. Umenielewa? Ila maneno yanayozungumzwa. Lakini kama ni kweli wanagomea kwenda Singida kwa mkopo, kila mchezaji kwa safari, kwa sasa hivi ukiondoa National Al Ahly, Mamelodi, Esperance de Tunis, umenielewa? Na klabu na nyingine Piramidi, umenielewa? Klabu nyingine ambayo inafuatwa, umenielewa? Wachezaji wanafly kuishi maisha ndani ya vilabu hivyo ni Yanga pia.
Unadhani wale wangeambiwa waende kwa mkopo Simba wasingekubali?
Baba, leo nakwambia hapa, usije ukaniona kama mwenda wazimu au sina akili timamu.
Ndio.
Leo hii mchezaji yeyote aliyecheza Yanga, mchezaji aliyecheza akiwa na akili zake timamu, naongezea hapo, kila mtu akili anayo, ila akili timamu, utimamu ule ndio shida nyingine. Mchezaji yeyote mwenye akili timamu leo atoke Yanga kwambia aende Simba, anakwambia bora niache mpira kuliko kuendelea kucheza Simba.
Mbona Chama ameenda?
Ndio maana nasema hivi, Simba anaenda, Chama anaenda Simba kwa sababu Engineer Hersi kamhakikishia maisha yako haitateteleka. Mimi ndio kiongozi wa mpira Afrika hii. Ulioyafanya kwenye mpira wetu Afrika hii kila mtu anaona. Nenda kawasaidie, mimi nitakufanya maisha yako unavyotaka. Kwa Clatous Chota Chama kurudi Simba, anarudi kwa mgongo wa Engineer Hersi. Engineer Hersi anatoa kama msaada bonus, hawa ndugu zetu wasija kapotea. Umenielewa? Kinachobeba pale sasa hivi Engineer Hersi anaionea huruma Simba. Utabisha, utauliza swali kwa nini?
Lazima nikuulize kwa nini?
Umenielewa? Kwa nini?
Kwa nini ndio?
Ni rais wa vilabu barani Afrika.
Mbona anaionea huruma?
Umenielewa? Kwa muda mwingine ndio maana alipresent kwenye mkutano wake pale, sio? Kwamba moja vitu ambavyo vinapelekea vilabu mafansi wake kukosa furaha ni migogoro pia ndani ya klabu. Umenielewa? Uongozi mbovu. Na uliona kuna baadhi ya klipu watu wanalia. Umenielewa? Watu Leo nadhani kwamba Engineer Hersi anatamani akirudi tena kula present vile aonyeshe furaha kwamba seme mimi mchango wangu ndani ya hii klabu nimefanya haya.
wanalia. Turudi sasa kwa Musa Barakonte na Celestin Ecua.
Ataenda.
Lakini mmesafiri nao Zanzibar leo Uchebe.
Ndio, lazima akacheze Mapinduzi, labda kwa nafasi yake ya mwisho akaenda sasa kaonyesha kitu kingine.
Kwa kuonyesha kitu kingine mabadiliko yanakuwa mengi.
Inawezekana. Si wa kwetu. Mkopo manake nini? Umenielewa? Mimi ndio mwenye sei. Kwa mimi leo nampa chance. Akionyesha kitu cha tofauti baki.
Kwa ili abaki anatakiwa afanye vizuri.
Afanye vizuri. Yaani Yanga ni timu kubwa blaza. Umenielewa? Kwa hiyo unapopata nafasi kusajiliwa ndani ya Yanga, onyesha kipaji ulichonacho. Hatuhitaji maneno maneno. Hatuhitaji mchezaji wa kutumia mdomo. Tunahitaji mchezaji anajibu mashabiki kwa mguu, kwa vitendo vyake. Mguu acha uzungumze. Usitafute maneno ya nini? Ya kuzungumza.